Yo, Mr. Ndeme hapa, thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Asa tumekuwa tukiwa tunasikia kwamba biashara mwanzo mgumu, biashara mwanzo mgumu. Ni kweli biashara mwanzo mgumu, lakini kuna watu huwa wanaanza simple kabisa siku hizi, yani kuna watu huwa wanaanza simple kabisa na fresh, ila wanapokuja kukwama ni kuna mwendelezo, yani ule mwendelezo kiuhalisia kwamba mwendelezo ni mgumu. Yani unafikiria kwamba ufanye nini kila siku uendelee kuwa mpya. Ndio maana siku hizi ni dunia ya wabunifu. Ukifeli kuna ubunifu, umefeli maisha. Kwa kinachoweza kukufanya wewe uendelee kuwepo ni ubunifu, kwa sababu ushindani ni mkubwa sana sana sana, na binadamu hawahesabu mema, na ndio maana yani mema 100 yanaweza kuuliwa na baya moja. Kwa wewe kikubwa jaribu kuwa mbunifu. Kwa nini naongea haya? Nimeangalia Box One ya Mulla. Ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana na maelfu ya Watanzania. Maelfu ya Watanzania. Ni ngoma ambayo imewamotivate watu wengi sana. Huenda hata kuna mtu alikuwa amekuwa mzembe mzembe, anashinda tu magetoni bila kufanya kazi yoyote, lakini kupitia hii ngoma ameamshwa na kuanza kuchapa kazi, kutoka kupambana na kufanya nini. So nikawa najiuliza, kama Mullaobo akitoa kibao cha pili kisipoenda vizuri, mtasahau wema wake wa Box One au mtampa muda ajipange upya ili awaletee vitu kama Box One? Najua kabisa sasa hivi kitu ambacho kinaweza kikawa kinamuumiza kichwa ni namna ya kuendelea, kwa sababu mapokezi makubwa yana stress ndani yake. Yani unaweza ukasema sasa nitatoa kitu gani kingine ambacho kiwe kikubwa zaidi ya hichi, kwa sababu watu wanakuambia ulipoanza jaribu kwenda juu ya kile kitu. Ukifanya kiwango cha chini kidogo, watu wale pale wanakutupa, kwa sababu ushindani ni mkubwa sana na masikio ya watu wanasikia vitu kibao. Kwa mfano, biashara ya muziki ni biashara ngumu sana, kwa sababu ni issue ambayo inacheza na hisia za watu. Ukifanya kitu cha pili kisipoenda vizuri, watu wale wanaanza kuondoka, kukusahau. Biashara ya muziki ni biashara ngumu ngumu sana, ila tunapaswa kumuombea Mullaobo. Ametufurahisha na ni kijana, ni mtu mwenye upendo, mtu mwenye roho nzuri, naweza kusema hivyo, kwa sababu nimeangalia kwamba peji nyingi ndogo ndogo, kubwa hadi za kati ambazo zilimposti jamaa aliriposti, hata watu tu wa kawaida aliriposti bila kujali wewe ni nani, wewe ni nini. Kwa hiyo tumuombee mshikaji, uchaguzi wake wa pili uwe bora, uwe bora, azidi kwenda stage nyingine na stage nyingine, kwa sababu ukiangalia wabongo hapa wanaweza wakawa wanasikilizia atafata kitu gani baada ya Box One. Sio wabongo, hata sisi tunawaza hivyo. Ni bidhaa gani ambayo itakuja tena sokoni kutoka kwa Mullaobo, kutoka Box One? Ni bidhaa gani, itakuwaje? Tuna kiu ya hicho kitu. Kwa ikifika time ya yeye kuachia ngoma nyingine, Mungu amuongoze sana. Mungu amuongoze sana aweze kuachia kitu ambacho ni kizuri, ambacho kitamfanya azidi kuendelea, kwa sababu tunamuhitaji sana, tunatamani azidi kwenda mbali zaidi na zaidi. So yangu ni hayo. Wewe ungepata time ya kukutana na Mullaobo sasa hivi, ungemshauri nini kufuatia kibao ambacho baada ya hii Box One afanye kitu gani kingine ambacho kinaweza kikawa na mwendelezo mzuri? Yangu ni hayo. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Hii imepewa nguvu na Mwana wa Mungu Group of Company Limited, wauzaji wa vigae kwa gharama nafuu sana. Hapa wanakuambia kwamba unawezeka na vigae vya Dekra kwa gharama nafuu mno. Ya simu kupitia namba zinazopita hapa kwenye tangazo kujipatia vigae. Mwaka huu lazima uwezeke na vigae, bei imekufa.
Asante na karibuni sana.